A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tuko katika vikao vya Ashura, vikao vya Muharram na vikao vya kumkumbuka Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, katika kikao hiki tutaweza kuongea kuhusiana na Imam Hussein alayhi salam kuingia kwake Karbala, na katika kikao hiki tutajua aliingia siku gani, na katika kikao hiki tutajua aliingia tarehe ngapi ya mwezi wa Muharram, na katika kikao hiki tutajua vipi walishuka katika uwanja wa Karbala. Anasema mpokezi kuwa lamma wasalaha wa, yani wakati ambao kwamba Imam Hussein alayhi salam alipofika katika uwanja wa Karbala, qala al-Hussein, alisema Imam Hussein, ma ismu hadhihi al-ardh, yani ni jina ipi ya ardhi hii ambayo kwamba sisi tumefika? Faqil, akaambiwa kuwa ni Karbala, kuwa ni ardhi ya Karbala. Faqal, Imam Hussein akasema, Allahumma inni a'udhu bika min al-karbi wal bala. Hiyo ndiyo ambayo kwamba dua aliyosoma, yani ee Mwenyezi Mungu, ninajilinda na wewe kutokamana na karb, yani kutokamana na shida na balaa. Thumma qal, kisha Imam Hussein akasema, hadha maudhi karbin wa balaa, yani hii ni sehemu ya karb, shida, bala, tatizo, wa balaa na balaa. Imam Hussein alayhi salam akasema, anzilu au inzilu hahuna, shukeni sehemu hii, hakika sehemu hii mahat rihalina, ni sehemu ndo mashukio yetu, ndo sehemu ambayo kwamba inafaa tuweke mizigo yetu, ndo sehemu ambayo kwamba inafaa sisi kushukia. Wa masfak dimaina, na katika sehemu hii ni sehemu ambayo kwamba damu yetu itakuwa ni yenye kumwagika. Wa mahali kuburina, na katika ardhi hii ndo sehemu ya kaburi yetu. Bihadha, kwa ajili haya mimi niliyosema, hadathani jaddi, alinielezea babu yangu ambaye kwamba nani? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye ambaye kwamba alinielezea haya. Mpokezi anasema fanazalu jami'an, wote wakashuka. Wanazala alhurru wa ashabuhu, na Hur pia akashuka pamoja na wafuasi wake, nahiya ukhra, yani katika sehemu nyingine. Wakana dhalik, na ilikuwa kushuka huku na kufika kwao katika uwanja wa Karbala fil yawmi thani min al-Muharram, yani katika tarehe 2 ya mwezi wa Muharram. Siku gani? Yawm al-Arbaa, walifika siku ya Jumatano. Yuhka annahu lamma nazalu bi Karbala, imepokewa kuwa wakati ambao kwamba waliposhuka katika uwanja wa Karbala, aqbalat Ummu Kulthum, dada yake Imam Hussein anaitwa Ummu Kulthum alimjia ila al-Hussein, alimjia Imam Hussein, waqalat, na akasema, ya akhi, ewe kakaangu, inna hadha alwadi, hakika sehemu hii ni sehemu ambayo kwamba inatisha sana. Walaqad dakhalani haulun adhim, na hakika kuna uoga, yani kuna kitisho ambacho kwamba kimeniingilia mimi ambaye kwamba siwezi tafsiri. Faqala al-Hussein, Imam Hussein akamwambia Umm Kulthum, ukhayya, dada yangu, i'lami, jua, annahu lamma nazalna ma abi, jua kwamba wakati ambao kwamba tuliteremka sehemu hii pamoja na baba yangu, hadhi al-ardhi, yani katika ardhi hii, fi masirihi ila Siffin, wakati ambao kwamba alikuwa anaelekea katika vita vya Siffin, wadaa abi ra'sahu fi hijri akhi al-Hasan, baba yangu Imam Ali, wakati ambao kwamba tulipofika katika ardhi hii, baba yangu Imam Ali alitaka kupumzika, kisha akaweka kichwa chake kwenye paja la Imam Hasan alayhi salam, waraqada sa'atan, na akapumzika kwa muda mfupi. Wa ana inda ra'si, na mimi pia nilikuwa kichwani mwake. Fantabaha abi qaliqan, baba yangu akashtuka na akaamka huku akiwa na wasiwasi, baki anakelia. Fasalahu akhi, kaka yangu Imam Hasan akamuuliza, An dhalik, kwa nini umeamka na huku una wasiwasi? Faqal, akasema kaanni raaitu fi manami, ni kama mimi nimeona usingizini mwangu, anna hadha alwadi, ya kuwa ardhi hii na sehemu hii, bahar min ad-dam, yani ni bahari ya damu. Wal Hussein kad ghariqa fi, na Hussein tayari ameshangamia katika bahari hilo. Wa huwa yastaghith, na yeye anaomba msaada, fala yughath, hakuna mtu ambaye kwamba anamsaidia. Thumma aqbala alayya, kisha akawa ni mwenye kunijia mimi. Hii ni yale ambayo kwamba Imam Hussein anaeleza. Thumma aqbala alayya, kisha akanjia mimi. Waqala, na akasema kwamba ya Aba Abdillah, ewe Aba Abdillah, vipi unaona kwamba itakuwa ni yenye kutendekea katika ardhi hii, katika sehemu hii tukio hilo? Imam Hussein akasema qultu, nikasema asbiru wala budda li min as-sabri, yani nikasema kwamba nitasubiri, wala budda alayya au wala budda li min as-sabri, yani lazima mimi kuwa ni mwenye kusubiria. Wa hakadha, na hivyo hivyo tunaona kuwa Imam Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala vipi amekuwa ni mwenye kusubiria. Inshallah katika vikao vitakavyokuja tutaona vipi Imam Hussein alayhi salam atakuwa ni mwenye kusubiria siku hii ya pili tu, lakini hali imeanza kubadilika katika mwezi huu wa Muharram. Hali imeanza kubadilika baada ya wao kushuka kwenye ngamia wao au farasi wao na kuweka mizigo, lakini hali pole pole ikaanza kubadilika kama vile tutakavyoona katika vikao ambayo kwamba inakuja. Mpokezi anasema nazalu wa mahu, alishuka Imam Hussein alayhi salam na huku yuko na watu wangapi? Alikuwa yuko na watu 500 faris, alikuwa yuko na watu ambao kwamba wana farasi 500, wa nahu 100 rajil, na alikuwa yuko na watu 100 ambao kwamba wanatembea, yani hawana farasi, wasiokuwa na farasi. Lakini tafarraqu, lakini walitofautiana, waliwachana na Imam Hussein alayhi salam. Yani hao watu ambao kwamba wako na farasi wengi walienda zao, na hao pia 100 ambao kwamba wengine hawana farasi pia walienda zao. Tutaona kwa nini. Kwa nini anasema lamma alimu binuzulil bala, pindi ambapo kwamba alipojua kwamba Imam Hussein alayhi salam atakuwa ni mwenye kuuawa, pindi ambapo kwamba alipojua Imam Hussein alayhi salam hajakuja kimzaha, liannahum humul ladhina wasafahum al-Hussein. Imam Hussein alayhi salam ameelezea watu aina hii, watu ambao kwamba wanakosa msimamo katika dini, watu ambao kwamba wanakosa msimamo kusimama, wanakosa msimamo wa kusimama na haki, watu ambao kwamba wanakosa msimamo wa kusimama na watu wenye haki. Afadhali uwe na msimamo usimame kwa kusimama na watu ambao kwamba ni watu wanaosimama na haki, au uwe na msimamo wa kusimama na haki, kutokuwa na msimamo wa kutosimama na haki, au kuwa na msimamo kutokuwa na msimamo wa kutosimama na watu ambao kwamba wanasimama na haki. Anasema Imam Hussein kwamba annasu abidu dunia, yani watu ni vijakazi va dunia. Annasu abidu dunia, watu ni wajakazi wa dunia, wanafanyia dunia, wanaabudu dunia, kwa hivyo wanaifanyia kazi dunia. Dunia imewaandika na wao wanaifanyia kazi. Wadin, na dini laiqun ala alsinatihim, wadinu laiqun ala alsinatihim, na dini ni yenye kuwa tu katika ndimi zao. Kisha anaendelea Imam Hussein anasema yahutunahu, wanakuwa na dini madarrat maaishuhum, yani wakipata maslahi katika dini, yahutuna, wanakuwa ni wenye kuwa na dini. Wangapi saizi tunaona na waliopita tunaona kwamba wakati ambao kwamba kuna maslahi katika dini, sasa ndo wanashika dini. Lakini kama hakuna maslahi katika dini, hiyo dini hapana, si yangu mimi. Dini na mtihani, dini na balaa, dini na nini. La, lakini wakati ambao kwamba kuna maslahi kweli, ndio utaona hapo mtu anashika dini. Hasa Imam Hussein anarudia anasema, tuanze mwanzo, annasu abidu dunya Watu ni wafanyakazi wa dunia. Wa dinu laaqun ala alsinatihim, na dini ni yenye kuwa tu katika ndimi zao. Yahutunahu, wanashikamana na dini, madarrat maishuhum, yani madama tu maisha yao inaendelea. Fa idha muhisu bilbala, watakapopata mitihani, watakapopata shida, watakapopata balaa katika dini yao, qalla dayanun, wale ambao kwamba wanashika dini watakuwa ni wachache sana. Watakapopata mitihani aina yote ile, ile mtihani wa uhakika, wanakuwa ni wenye kuacha dini, au wanasema Imam Hussein qalla dayanun, wanaoshikamana na dini wanakuwa ni wachache sana. Baada ya Imam Hussein alayhi salam kufika Karbala, akaandika barua kwa kaka yake. Kaka yake ambaye kwamba ni Muhammad ibn al-Hanafiya, katika vikao vilivyopita tulimtaja, ambaye kwamba huyu kaka yake yuko Madina, na hii ndio barua ya mwisho kuandika. Barua ya kwanza barua nyingine ambaye kwamba alimwandikia kaka yake ilikuwa Makka kwenda Madina, na barua ya mwisho ambaye kwamba sasa alimwandikia ni hii. Barua fupi lakini kuna maana kubwa. Inshallah katika vikao vingine tutakuwa wenye kuongea kuhusiana na hii kwa urefu zaidi. Anasema Imam Hussein alayhi salam, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Minal Hussein, au mwanzo kabisa alikuwa ameandika minal Karbala, yani kutoka Karbala, minal Hussein ibn Ali ila Muhammad ibn Ali. Yani alikuwa anataka kumuonesha kwamba tayari wako Karbala, lakini hii barua yenyewe inatoka kwa Imam Hussein ibn Ali kwenda kwa nani? Ila Muhammad ibn Ali au ila Muhammad ibn al-Hanafiya. Kisha waman qablahu min Bani Hashim. Anasema amma baada, Imam Hussein anamwelezea baada ya haya yote, baada ya himdi na kila kitu, fakaanna dunya lam takun. Barua fupi sana alimwandikia, anasema fakaanna dunya lam takun, ni kama dunia haikuwepo. Wakaannaha lam tazal, wakaanna dunya lam, wakaanna al-akhirata lam tazal. Kisha wakaanna al-akhirata lam tazal, yani ni kama akhira bado ipo. Barua hii ni fupi sana, lakini ina maana kubwa. Ni kama dunia haipo, lakini ni kama akhira bado ipo. Barua hii ina nukta tatu. Nukta ya kwanza ni kwamba hakika ya dunia mwisho wake ni mauti. Hata tufanye vipi, mtu aishi vipi, lakini hakika ya dunia mwisho wake ni mauti. Nukta ya pili ambayo kwamba tunastafidi kutoka katika barua hii ni kwamba Imam Hussein alayhi salam alikuwa anataka kumwelezea kwamba alikuwa anataka kumwelezea Muhammad ibn al-Hanafiya kaka yake kwamba akhira ipo, kwamba hata kama tuende wapi, lakini lazima sisi sote tutaonja mauti. Kwa hivyo nukta ya kwanza ni kumwelezea, ni kumjulisha kaka yake kwamba lazima sisi tutafariki, dunia si yetu, na kumwelezea pia kwamba mauti ni wajibu kwetu sisi. Kisha mwisho kabisa, barua hii ambayo kwamba Imam Hussein alayhi salam amemtumia kaka yake Muhammad ibn al-Hanafiya, anataka kufungamanisha na barua ile ambayo kwamba alimtumia akiwa Makka. Barua ile ambayo kwamba alimtumia akiwa Makka, makta yake kidogo ndiyo ambayo kwamba tutasoma, ambayo kwamba inasema man lahiqa biya istishhad, yule ambaye kwamba atakayefatana na mimi basi atakuwa ni mwenye kupata shahada. Hiyo ndio barua ya mwisho ambayo kwamba Imam Hussein alimtumia kaka yake Muhammad ibn al-Hanafiya akiwa bado yuko Makka kwenda Madina. Kisha barua sasa ambayo kwamba imekuja kutimiliza ile barua ya kwanza ni hii barua ya kutoka Karbala, na inshallah tutatafuta siku tutaongea kuhusiana tu na hii barua, tuichambue kwa urefu zaidi. Kwa hivyo hiyo ndo hali ya Imam Hussein alayhi salam, wakati tayari ameshafika Karbala, amemjulisha kaka yake, na kuanzia hapo inshallah tutaona vipi mambo yapi ambayo kwamba yalijiri katika uwanja wa Karbala mpaka siku ambayo kwamba Imam Hussein alayhi salam atakufa Shahada yeye na wafuasi wake watukufu pamoja na watoto wake pamoja na watoto wa kaka zake. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.